Wala la shughuli lazima kuwe kuna maua na wananchi hawanaga baya kwenye jambo hilo. Kama unavyoona hapo umependeza wenyewe bwana Chief Kizenga, kwema?
Fresh kabisa kaka.
Shughuli ni ya kwenu, jambo ni la kwenu, mwitikio ni mkubwa. Kuelekea katika shughuli hii, nini ambacho mnatamani kitokee katika siku ya leo?
Cha kwanza kabisa kwenye shughuli za mpira siku zote Yanga na huaga ni mwalimu sana. Kwa matarajio yetu ya leo tunakwenda kufunika matamasha yote ambayo yalifanyika jana pale. Nadhani klabu ya Yanga ndio klabu pekee ambayo kwanza kwenye burudani iko vizuri, ukiangalia mpaka warembo wamejazana kwenye timu yetu kuliko hata wale wazee wa upande wa pili. Kule kuna visampampa kibao havina mpango wa aina yoyote. Nadhani sasa huu ndio muda wetu wa sisi kuingia zetu ndani kwenda kucelebrate. Leo tumekuja kwa ajili ya kuenjoy. Matokeo yote ya uwanjani hatuna muda nao. Kikubwa tuna enjoy, tuna furaha. Muhimu nadhani wana Yanga wote tujoin hapa Uhuru, lengo na mazumuni celebration yetu ipate kutimia, mambo yaweze kukaa kwenye mfumo mzuri.
Kwa aina ya usajili ambao mmeufanya, mnatarajia nini kuelekea katika msimu mpya?
Katika msimu ambao Yanga imesajili msimu huu, jamani, tumesajili sana. Niwaombe sana wanachama, mashabiki na viongozi wa matawi, tufanye kila namna tuweze kuwalinda wachezaji kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Si kazi yetu ni kushangilia na kuzomea timu pinzani. Muda wetu sasa ni kubrand kila aina ya mchezaji ambaye yupo kwenye timu yetu. Nadhani muda huu kila mtu atatokea, ataanza shauri lile, sio mzee huyu ataongea lile. Sisi kama wana Yanga kazi yetu ni kulinda wachezaji wetu kwa hali na mali. Ikitokea mtu yoyote awe mchambuzi awe shabiki wa timu pinzani anamzihaki kijana yetu yoyote kati ya watu tuliokuwa nao wanaokwenda kutambulishwa leo hapa, sisi tuwe mabalozi, tuwe wa kwanza kupambana nao kuliko hata viongozi wetu wa klabu. Tuwasapoti viongozi kwenye kila hali, lengo na mazumuni. Matarajio yangu msimu huu tunakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa na tumesajili kikosi ambacho kitakwenda kuleta competition kwenye mashindano ya kimataifa. Ni muda wetu sasa wa kwanza kuenjoy na kufurahi. Tuwalinde sana maplayer yetu, maana tuna maadui wengi sana.
Kwa mujibu wa Ally Kamwe, kila jezi na jina lake. Na wewe hapo umevaa jezi ya Peter Shalulile Shasha Man ambaye wanasema ni mzee bwana huyo.
Shalulile Shasha Man, kwanza cha kwanza hii inasemaga sizitaki mbichi hizi. Umeona mrembo kama huyu, nitamtongoza akinikataa, mimi nikikaa na waoni wangu nakwambia hamna kazi humu. Lakini moyoni najua kabisa huyu mtu na anamkubali na anampenda.
Kwamba walikuwa wanamtaka.
Iko hivyo. Wewe ukiangalia ka interview za kina Dr. Mo na kadhalika, wengi waliokuwepo hapo, kina GB 64 vikosi vyao, Shalulile alikuwepo. Baada ya kumuona nenda Yanga sasa hivi wanamuona hafai, wanamponda. Kwa hiyo sisi muhimu kizuri kwetu, kibaya cha kwetu. Muhimu Agasti 12 atapata majibu pale Zanzibar.
Hii jezi ya Peter Shalulile. Upande wako kushoto hapo. Jezi ya Konki Master Dudu Baya. Na naambiwa atakuwepo bwana bidada kwema.
Safi, mambo vipi?
Naona umetupia jezi ya Konki Master mwenyewe Dudu Baya Mtumbadi.
Ya.
Kitu gani kimekuvutia sana kwenye jezi hiyo?
Kwenye jezi hii kwanza nadhani ni kitambaa chake, lakini pia mimi ni mpenzi sana wa rangi ya njano. Siku zote waga naikubali sana rangi ya njano kwa sababu ni favorite color yangu.
Imekukaa?
Of course, imependeza.
Kitu gani unatarajia siku ya leo?
Siku ya leo kitu tunachotarajia kuona cha kwanza ni kikosi ambacho tumesajili msimu huu, kwa sababu tumesajili kikosi kizuri sana. So natamani kukiona vizuri uwanjani kwa sababu hatujapata nafasi ya kukiona. Kwa hiyo niko very excited kukiona kikosi changu siku ya leo, lakini pia burudani. Nimeambiwa atakuwepo Dudu Baya, mimi ni favorite wake pia.
Kweli?
Yeah, sure.
Gen Z wewe?
Hapana, hapana, hapana.
Kitambo hicho.
Mimi sio 2000.
Bwana, ni mchezaji gani ambaye amekuvutia tangia ametambulishwa na unatamani zaidi kumshuhudia katika siku ya leo?
Yeah. Wachezaji wote waliotambulishwa dirisha hili, ila zaidi sana ni Shasha Man. Yes, mimi ni favorite wake, ni favorite wangu yule kwa sababu ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri ambaye kila timu Afrika, kila timu Tanzania ana uwezo wa kucheza, tena anaanza kabisa. Kwa hiyo yule ni mchezaji mzuri, analijua goli, ana mikimbio mizuri akiwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi ni favorite wangu, ni mchezaji wangu pendwa ambaye natamani nimwangalie leo. Lakini pia wachezaji wote waliotambulishwa dirisha hili hapa la usajili ni wachezaji wazuri sana sana sana. Yes, hivyo na wachezaji wengi, yani nikiwataja nitakuwa siwatendei haki wengine.
Bwana Chief Kizenga, katika misimu miwili mfululizo katika matamasha haya mlikuwa mnajumuika pamoja na Pacome Zouzoua, lakini hii leo hatakuwa sehemu ambayo ya wachezaji ambao watatambulishwa. Neno lako kwa Pacome, neno lako kwa wanayanga kuelekea kwa Pacome.
Cha kwanza, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi aweze kurudi kwenye hali yake. La pili, ombi langu kwa viongozi hapa leo kwenye utambulisho wa wachezaji, kama ingewapendeza kwenye skrini ambazo zitakuwepo ndani ya uwanja, ingependeza pia tungepata salamu kutoka kwa Pacome Peodoh Zouzoua Kutakia kila la heri kwenye msimu, na sisi kama wanayanga kazi yetu ni kumwombea sana, na Yanga desturi yake unaifahamu vizuri kwenye kuhendo wachezaji wakiwa kwenye majeraha, tutakuwa naye pamoja mpaka pale anapokaa sawa. Nadhani mfano mdogo na mwepesi msimu mmeuona kwa Yao Kouassi Attohoula, atakaa nje ya timu, akisha recover kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nadhani uongozi uendelee kumpa nafasi. Ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi chetu, ila tuna huzuni mno.
Kwa mujibu wa Ally Kamwe amesema Pacome Zouzoua atakuwa nje kwa msimu mzima. Unatamani jezi yake apewe mtu yoyote au unatamani ile jezi iweze kupumzika mpaka pale ambapo Pacome mwenyewe atarejea?
Jezi asipatiwe mtu yoyote, na naona kwa heshima yake aliyoifanya, kila nikiangalia baadhi ya wachezaji ambao tunawaona kwenye mazoezi, sijaona namba 10 kupewa mtu yoyote. Ile jezi ni ya heshima, nadhani ihifadhiwe kwa ajili ya kuendelea kumheshimisha. Yao Kouassi Attohoula, namba yake anayovaa, ulimwona mtoto kuvaa ndani ya msimu uliopita? Hii ndio heshima ya wanayanga. Sisi tunathamini, tunajali, kuanzia viongozi mpaka mashabiki, tuna imani kutokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwenye dunia yake. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nadhani msimu ujao atarudi na kulikava, tutakuwa naye pamoja.
Bwana, tumepata maoni upande wa kiume, tupate maoni pia upande wa kike. Ulizoea kumshuhudia Pacome Zouzoua, msimu huu hatokuwepo pia kwenye hili tamasha. Neno lako kwa Pacome?
Pacome tunampenda sana na tukuambie kwamba wewe ni mchezaji mzuri na muhimu sana ndani ya kikosi chetu, na tunaheshimu mchango wako, hata umeumia ukiwa unatupambania sisi. Sisi tunakuombea kwa Mungu urecover haraka na urudi kwenye hali yako, na tupo nyuma yako, tutakuombea muda wote, tutaendelea kuuthamini mchango wako ndani ya klabu yetu, na tunahuzunika pamoja nawe wakati huu, lakini pia tutafurahi na wewe wakati mwingine. Tunaamini atarudi mapema iwezekanavyo na ataendeleza pale pale alipoishia. Ni mchezaji mzuri sana na tunampenda sana kama wanayanga. Kwa niaba ya wanayanga wote tunampenda sana na tunakuombea urecover mapema.
Bana, baada ya tukio la leo tarehe 12 ni dabi, alafu Jumatano tu hapo Waswahili wanakuambia usiku wa deni hauchelewi kukucha. Eh bana, mpe neno mtani wako. Si umekiona kikosi chake jana?
Sisi Simba Sports Club hatuwadharau. Inapotokea neno dabi ya Simba na Yanga, hiyo waga ni mechi nyingine tu. Ila kikubwa mashabiki wa Simba wajiandae kisaikolojia. Tumejipanga, tuna uwezo, tutakwenda kuchukua ngao ya hisani ili heshima yetu ipate kurejea.
Mara ya mwisho amekufunga pale, akachukua ubingwa mbele yako.
Hiyo ilikuwa kwenye kombe la Bonanza. Ikitokea swala sasa ambalo kombe linalofahamika na CAF na FIFA, Yanga anakuwa mtu mwingine. Shasha Man anakwenda kupiga trick hifadhi hii.
Bana, ligi inaenda kufunguliwa na mechi ya dabi. Tia neno kwa mtani wako Jumatano hapo, alafu Zanzibar. Unajua kuna ile inauma sana, umefungwa alafu unapanda boti unarudi Dar.
Waje na Dumbia.
Waje?
Waje na Dumbia.
Akushtui wewe jana.
Waje na Dumbia. Jioni, lakini msimsahau Dumbia. Sisi tunataka mje na Dumbia.
Matajiri yao anakuambia hela zipo benki, mkitikisa tu anaongeza chumvi.
Ehe. Hela zipo benki, njooni na Dumbia.
Muhimu Dumbia tu.
Muhimu Dumbia tu, awepo. Dumbia tu. Alafu sisi tutawaonyesha ukubwa wa Young Africans. Of course hatuidharau dabi. Dabi ni mchezo mkubwa, ni mchezo mzuri. Na hata huu mchezo ukicheza, of course hizi dabi ukiwa tunacheza sana mtaani wenyewe tu kwa wenyewe. Kwa hiyo tunajua joto la dabi. Kwa hiyo hatudharau, wana kikosi chao kizuri kwa upande wao. Though hawana, wana mchezaji mmoja mmoja mzuri, siwezi kuwa mnafiki kwenye hilo, ila wana kikosi cha kunifunga. Hata Yanga B, na kuhakikishia Simba haifungi Yanga B. Yanga ya vitoto ile under 20 hawaifungi.
Bwana Chifu, pesa zipo benki.
Na fedha siku zote huwa zinahifadhiwa benki, ila kwa sisi wanaume tuhifadhi pesa kwenye nini? Kwenye wallet. Sawa. Hiyo pesa iko benki, mlembo kama anataka hela sasa hivi, unamwambia iko benki anakuelewa.
Mtandao unasumbua.
Ndio mwisho wa picha anakuonea mieyusho. Kwa hiyo nadhani sasa pesa inakaa mfukoni, uko benki anakaa makaratasi tu.